Tulikotoka miaka 50 iliyopita. Hasa mzee Kulola alipenda sana kuhubiri siku za mwisho. Walikuwa wakihubiri, naomba mnisikilize sasa. Haya mambo unayoyaona leo hayakuwepo. Kuambia hivi, kila kitu kuhusu kurudi kwa Yesu kiko tayari. Kila kitu kuhusu mwisho wa dunia kiko tayari. Kinachobaki sasa hivi ni mambo mawili tu. La kwanza, hekalu lisimame. Maana anapoinuka mpinga Kristo, atakalo linajisi ni hekalu litakalojengwa. Lakini sio lazima kimaandiko lijengwe kwanza. Anaweza kanisa likanyakuliwa na hekalu likaendelea kujengwa, kwa sababu anakuja kulinajisi katikati ya dhiki kuu. Baada ya miaka 3.5 ndipo anakwenda kulinajisi. Kwa hiyo kanisa kuondoka linaweza kuondoka wakati wowote. Nisikilize mwanangu, hakuna kitu kibaya kama kuteswa na shetani physically ukimwangalia. Lakini wengi wanaoshindwa katikati ya neema hii, katikati ya uwezo wa kimungu, katikati ya mafundisho haya, sielewi utafanyeje kwenye hii confusion. Mnisikilize sana, maana haya nayoyaongea sasa yako jirani. Israeli, kila siku kuna tukio, kila siku kuna tukio, kila siku kuna tukio.